Platform atapiga kelele wapi? Ni ukweli usiopingika, jezi feki zipo nchini, na mimi kama Dr. Mohamed Hamisi, shabiki na mwanachama wa klabu ya Simba, nimeona ipo haja ya kulaani vikali kwa maharamia wote ambao ni baadhi ya wafanyabiashara wasiokuwa waaminifu kutengeneza jezi feki na kuziingiza sokoni kwa nia na madhumuni ya kuhujumu klabu yetu mapato, na hasa mwekezaji ambaye ameshatoa pesa tayari kwenye klabu ya Simba. Mimi kama Dr. Mohamed Hamisi na wanachama wenzangu nimekuja kuwa kisemeo, mmoja wa watu ambao labda nina sauti kuambia au kufikisha jambo kwenye jamii na likafika. Niwaambie wanachama wa klabu ya Simba, ukinunua jezi feki timu yako haipati mapato. Jonathan Sowah hatopata mshahara wa kununua jezi feki. Huyo unayemwona Neo Maema analipwa pesa nyingi, hawezi kupata mshahara na bonus kwa wakati kama utaendelea kununua jezi feki. Nunua jezi original ambayo imetengenezwa na mzabuni wako ambaye ni Jayrutty Company Limited, ili timu yako ipate mapato, ili baadaye sasa tukaidai klabu yetu matokeo mazuri uwanjani, kwa sababu we all know kwamba timu inapokuwa na hela financially muscles yake ikawa iko stable, maana yake tunaamini hata uwanjani itafanya vizuri. Timu yetu imesafiri, iko Francistown pale nchini Botswana, imekwenda kucheza na Gaborone. Transport logistics tu za kwenda Gaborone ni hela nyingi ambayo timu imetumia. Bila hawa wadhamini ambao tunao watuletea hela, timu haiwezi kufanikiwa. Leo tunakwenda kucheza CAF Champions League siku ya kesho Jumamosi dhidi ya Gaborone, mchezo wa kwanza wa awali wa ligi ya mabingwa barani Afrika. Kama wachezaji hawapati posho, hawapati mishahara kwa wakati, maana yake hawawezi kufanya vizuri. Kwa hiyo mimi nimekuja kutoa ujumbe kwenu, tuiunge mkono klabu ya Simba, tuiunge mkono timu yetu kwa kuisapoti kwa kununua jezi zake original ambazo zinasambazwa na mzabuni wetu Jayrutty Investment Company Limited. Kwa kufanya hivyo, hata hawa maharamia ambao wanatengeneza jezi wakiona mtaani hazinunuliki, maana yake automatically wataacha. Jana nilikuwa napitia social media Instagram, nimeingia pale kwenye page ya Rugasira, CPA Rugasira Joseph ambaye ndio mkurugenzi wa Jayrutty Investment Company Limited. Nikashangaa kuona video zaidi ya 8 zimepostiwa. Jeshi la Polisi Tanzania limekamata mashehena na mashehena ya jezi feki ambazo tayari ziko madukani, zimesambazwa mikoani, watu wameanza kuzinunua. Tena wanauza kwa bei nafuu ili wakushawishi wewe mwana Simba uone kwamba jezi ya Simba inapatikana kwa bei nafuu, ndio kitu cha msingi cha wewe kufanya. Na mimi kama Dr. Mohamed Hamisi, shabiki na mwanachama wa klabu ya Simba, nimeona ipo haja ya kulaani vikali kwa maharamia wote ambao ni baadhi ya wafanyabiashara wasiokuwa waaminifu kutengeneza jezi feki na kuziingiza sokoni kwa nia na madhumuni ya kuhujumu klabu yetu mapato, na hasa mwekezaji ambaye ameshatoa pesa tayari kwenye klabu ya Simba. Mimi kama Dr. Mohamed Hamisi na wanachama wenzangu nimekuja kuwa kisemeo, mmoja wa watu ambao labda nina sauti kuambia au kufikisha jambo kwenye jamii na likafika. Niwaambie wanachama wa klabu ya Simba, ukinunua jezi feki timu yako haipati mapato. Jonathan Sowah hatopata mshahara wa kununua jezi feki. Huyo unayemwona Neo Maema analipwa pesa nyingi, hawezi kupata mshahara na bonus kwa wakati kama utaendelea kununua jezi feki. Nunua jezi original ambayo imetengenezwa na mzabuni wako ambaye ni Jayrutty Company Limited, ili timu yako ipate mapato, ili baadaye sasa tukaidai klabu yetu matokeo mazuri uwanjani, kwa sababu we all know kwamba timu inapokuwa na hela financially muscles yake ikawa iko stable, maana yake tunaamini hata uwanjani itafanya vizuri. Timu yetu imesafiri, iko Francistown pale nchini Botswana, imekwenda kucheza na Gaborone. Transport logistics tu za kwenda Gaborone ni hela nyingi ambayo timu imetumia. Bila hawa wadhamini ambao tunao watuletea hela, timu haiwezi kufanikiwa. Leo tunakwenda kucheza CAF Champions League siku ya kesho Jumamosi dhidi ya Gaborone, mchezo wa kwanza wa awali wa ligi ya mabingwa barani Afrika. Kama wachezaji hawapati posho, hawapati mishahara kwa wakati, maana yake hawawezi kufanya vizuri. Kwa hiyo mimi nimekuja kutoa ujumbe kwenu, tuiunge mkono klabu ya Simba, tuiunge mkono timu yetu kwa Kwa kuisapoti kwa kununua jezi zake original ambazo zinasambazwa na mzabuni wetu Jayrutty Investment Company Limited. Kwa kufanya hivyo, hata hawa maharamia ambao wanatengeneza jezi wakiona mtaani hazinunuliki, maanake automatically wataacha. Jana nilikuwa napitia social media Instagram, nimeingia pale kwenye page ya Rwegasira, CPA Rwegasira Joseph ambaye ndio mkurugenzi wa Jayrutty Investment Company Limited. Nikashangaa kuona video zaidi ya 8 zimepostiwa. Jeshi la Polisi Tanzania limekamata mashehena na mashehena ya jezi feki ambazo tayari ziko madukani, zimesambazwa mikoani, watu wameanza kuzinunua. Tena wanauza kwa bei nafuu ili wakushawishi wewe mwana Simba uone kwamba jezi ya Simba inapatikana kwa bei nafuu, ndio kitu cha msingi cha wewe kufanya.